Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeweza kucheza mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Ethiopia. Hii ni katika mbio za kupambana kuweza kufanikisha kwenda kucheza michuano ya Afrika AFCON 2025, lakini mambo yamekuwa tofauti na ambavyo watu wengi walitarajia kushuhudia. Bila bila imeweza kuhusika na kila mmoja ameweza kutoka na pointi moja kunako huo mchezo, ikiwa ni Ethiopia pamoja na Tanzania, kitu ambacho watu wengi wakutarajia kutokana na rekodi ambazo wako nazo sasa hivi Ethiopia katika michezo 10 ambayo wameweza kucheza, hawajafanikiwa kushinda mchezo hata mmoja, wakiwa katika kiwango ambacho sio kizuri. Hivyo iliaminika kwa kiasi kikubwa kwamba Tanzania wataumaliza mchezo mapema kabisa wakiwa nyumbani kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanashinda katika huo mchezo. Matumaini yalikuwa ni makubwa sana kwa upande huo, kila mmoja akiamini kwamba kikosi cha Ethiopia leo kitaenda kuoneshwa kazi na kikosi cha Taifa Stars, lakini mambo yamekuwa tofauti. Kila mmoja anazungumza performance ambayo iliyokuwepo, wengi wakizungumza kutokana na muunganiko kukosekana kwa kiasi kikubwa kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Taifa Stars. Mengi yamefanyika, wapo ambao pia wameweza kuzungumza kuhusiana na kukosekana kwa wachezaji kama vile Simon Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta, ambaye wanaona kabisa pale mbele kuna kitu ambacho kimeweza kukosekana. Alikuwepo Clement Mzize katika eneo la ushambuliaji, alikuwepo Edwin Balua kabla ya dakika 58 kuweza kwenda benchi. Wengi walikuwepo pia pale. Tunamzungumzia Novatus Dismas pia alikuwepo eneo hilo, lakini hakuna kitu ambacho kiliweza kufanyika. Faisal Salum Feitoto alikuwepo pale, lakini bado hakuna kitu ambacho kimeweza kufanyika. Mambo yamekuwa hivyo, dakika 90 zikatamatika bila goli kwa timu zote mbili. Tujuze kwa upande wako namna ambavyo umezitazama dakika 90 za Taifa Stars, unadhani shida ni nini hasa? Watu wengi wameanza kupeleka mashambulizi kwa kocha Hemedi Morocco kuona kwamba sio kocha ambaye anastahili kuwepo pale Taifa Stars. Wewe kwa upande wako tujuze, shida iko kwa upande wapi? Shida iko kwa kocha, shida ipo kwa wachezaji? Utujuze kwa upande huo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.